Fundisho la pili ambalo ni pira mbili za shetani, ati siku ya kwanza ya juma, Jumapili ni siku ya ibada. Hizo pira mbili ndizo shetani anashikilia kudanganya watu. Angalia ni watu wangapi saa hii wanaamini mtu akikufa ameenda kaburi. Si unaona hata sisi wa Kikuyu hatuamini hivyo, tunasema ati mtu akikufa hajakufa. Unaendea mbuzi na hapa unaenda unatolea babu yako ati sababu babu yako hakukufa. Hebu nikuambia, alikufa na hajui, tumesomewa, hajui lolote, hajui lolote. Msomaji, nisomee kitabu cha Isaya, Isaya 8:19, alafu tukuja kwa hizi picha.
Ndiyo mwalimu. Kitabu cha Isaya.
Isaya 8:19.
Isaya 8:19.
Wewe unaweza enda kwa mtu aliyekufa kumuomba mambo ati akupatie. Inasema, sikia, hiyo ni Biblia.
Isaya 8:19 inasema hivi.
Hata ikiwa unakula ugali na miwa, hii lazima uelewe, lazima uelewe.
Inasema hivi Isaya 8:19, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo
Inasema na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, tigoikerio pogoguo ati ikiwa mtu atakwambia uenda ufanye hivyo, utamwambia aje?
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je,
Je,
waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Wewe unawekewa mzigo mkubwa aje? Unaenda kutafuta utafiti kwa watu waliokufa sababu ya wewe uko hai. Biblia imepiga marufuku. Tafuta kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Ikiwa ni magonjwa uko nayo, ambia Bwana na umwambie nimesamehewa, nimesamehewa dhambi zangu, na Mungu atakusaidia. Kwa hivyo, na mtu alikuwa anaitwa Samson, alichukua gome moja na mkono huu na gome hiyo ingine na mkono huu, akafujafuja nyumba, watu wengi wakakufia huko, akakufa akiwa ni shujaa. Na ndio tunakuambia gome moja ya shetani, mtu akifa ameenda mbinguni. Gome hiyo ingine, siku ya kwanza ya juma ni ya ibada. Hizo ni uongo, na tumekuja kufujafuja kama Samson. Hizo mbili ndizo zimeharibu dunia. Msomaji, enda kitabu cha Isaya tusikie ibada, ibada, ibada.
Ndiyo. Isaya
Watu Isaya 24, ibada watu wameharibu, watu wameharibu ibada, wamepelekea mtu mwingine. Naye Isaya anasema hivi 24:5.
24:5, kitabu cha Isaya inasema hivi, inasema hivi ya mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi
Isaya inasema inasema mstari wa 5 inasema tena dunia hii, sikia, imetiwa unajisi. Hii dunia, hii dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, sheria, sheria za Mungu, wameibadili amri, wameibadili amri.
Kwa maana wameasi nini? Wameasi nini? Sheria gani wameasi? Si ni za Mungu? Wamebadili nini? Wameasi sheria na wamebadili amri, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, amri,
Amri ngapi? Si ni moja? Wamebadili wamebadili amri, si ndio?
ndiyo, wamelivunja agano la milele.
Endelea tusikie. Wewe sikia, agano lile watu wamevuja ni agano la milele. Watu wamenajisi dunia sababu wamevuja amri, wamebadilisha amri na wakafanya nini?
Inasema hivi, agano la milele.
Wakabadilisha agano la milele. Agano la milele, agano la milele ni gani? Msomaji, ndiyo maana, ndiyo maana
Ndiyo maana, ndiyo maana laana imeila dunia hii.
laana imeila dunia hii sababu mumepeleka ibada kwa Mungu mgeni badala mpeleka ibada kwa Mungu. Kwa hivyo amri ya milele watu wameharibu. Si ni vizuri tujue amri ya milele ni gani?
Ndiyo,
Amri ya milele ni kumaanisha haitaisha, si ndio?
ndiyo mwalimu,
Amri hiyo ya milele ni gani? Msomaji, nikitaka tuende na wewe katika kitabu cha Isaya, enda hiyo hiyo Isaya 66:17,
ndiyo mwalimu. Kitabu cha Isaya, ndiyo, kitabu cha Isaya 66,
69 10 na 21, 21, alafu tukuja hapa.
66 21, kitabu cha Isaya
Wao watu wameharibu ibada ya Mungu. Kwa nini? Soma.
inasema hivi, na baadhi yao, na baadhi ya hao nitawatua kuwa makuhani na Walawi, asema Bwana.
Inasema na baadhi yao soma 66
22 nasema hivi, 22 nasema kama vile mbingu mpya
22, inasema kama vile mbingu mpya.
na nchi mpya.
Msomaji, tuko na mbingu mpya saa hii na tuko na nchi mpya saa hii.
Ndiyo, saa hii bado, bado,
Kama vile mbingu mpya na nchi
kama vile.
Nitakazozifanya, Mungu atakapozifanya hizo,
Zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana.
Zitakavyokaa mbele zangu. Kwa hivyo mbingu mpya na nchi mpya zitakaa mbele zangu, asema Bwana.
Ndivyo uzao wenu na jina lenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, na sabato hata sabato.
Ndivyo uzao wenu, ndivyo uzao wenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, na sabato Na sabato hata sabato.
Wanadamu wote
Wanadamu wote
watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
wataenda kuabudu mbele za Bwana, asema Bwana. Mbingu mpya na nchi mpya zitakapokuja, wanadamu wote wataenda kuabudu Mungu sabato. Kwa hivyo sabato ni ya milele, na Isaya anasema watu wamebadilisha amri ya milele. Kwa hivyo wamepeleka ibada na Mungu anafanywa ibada siku ya sabato, na Biblia inasema hata mbingu mpya na nchi mpya itakuwa, upende ama usipende, itakuwa. Sasa utaenda kuabudu Mungu sabato waje na uliko na sabato yako siku ya leo? Kwa hivyo dunia imetiwa unajisi, imetiwa unajisi, imetiwa unajisi. Hebu nikwambie sababu ya watu kubadilisha amri ya Mungu ya sabato. Mambo mengi, mambo mengi imeharibika katika dunia. Kwa hivyo watu wanastahili kurudi katika amri za Mungu, waingie katika amri za Mungu ya nne, waangalie sabato kama wameharibu. Ikiwa umeharibu sabato, rudi katika. Na hebu nikwambie, hata ikiwa ni mhubiri namna gani na umeharibu sabato, utauawa. Msomaji, nisomee kitabu cha Exodus.
Ndio mwalimu. Kitabu cha Kutoka
35:3, 2, sorry, 35:2.
35:2.
Mbili. Sikia wewe unafuja sabato ambayo ni agano la milele. Biblia inasema waacha kusema uko na uzima wa milele, sio mimi nasema uongo, hutapata huo uzima.
Inasema hivi, inasema hivi:
Inasema fanyeni kazi siku 6, fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Fanyeni kazi siku 6, fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote
Mtu awaye yote,
atakayefanya kazi yoyote,
mtu awaye yote
atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa, atauawa, atauawa.
atakayefanya kazi yote katika siku hiyo ataua, ataua. Sawi huuawi, lakini wacha ngojea, moto inakuja, utauawa. Unaenda unafungua kanisa, unaenda kanisa kidogo kidogo, halafu unakuja unafungua kazi tena, unafanya dhambi mara mbili. Unasema Sunday ni siku ya Sabato, na tena unaenda unakuja unafungua kazi, unaenda masaa mawili. Hakuna kitu kama hiyo katika, hakuna ibada ilifanywa hivyo. Kwa hivyo tuingie hapa tuone mambo iliharibikia wapi. Hata uwe mchungaji, na ikiwa najua wachungaji wamekaribia, wako hapa kabisa, wako hapa, na sisi hatutoki Mai Mahiu haraka, hatutoki Mai Mahiu haraka, aidha mtuue ama tufanye nini. Watu wa Mungu hawatadanganywa tena. Hakuna kudanganyana katika makanisa, madhehebu, watu wamedanganywa. Msomaji, kwanza nisomee tusikie watu wamepotelea wapi, watu wamepotelea wapi katika hii dunia.
Ndiyo.
Ni kitabu ni cha Luka.
Luka.
Luka ni 15:8. Sikia pahali watu wamepotelea. Na hapa mtu anaweza kuja akuambie, unajua sasa unaona umepatikana, ikiwa uko kwa pombe, ikiwa unakunywa bangi umepatikana, ikiwa wewe ni malaya umepatikana. Lakini 8, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nini?
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba, na kufagia nyumba, kufagia nyumba, anafagia nyumba, ndiyo, ndiyo, nyumba ndani, ndani ya nyumba, akafagia,
Hapana, na kufagia nje. Anafagia nini? Kwa hivyo alikuwa na shilingi 10, moja ikapotea. Ilipotelea wapi? Ilipotelea wapi? Akachukua taa, akachukua taa akafagia nyumba, si ndio?
akawasha taa na akafagia nyumba, nyumba, na kutafuta kwa bidii hata aione, hata aione.
Akafagia nyumba, alafu na kwa bidii hata milele, hata aione, sorry.
Ndiyo.
Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia,
Akisha kuiona huwaita rafiki zake. Akisha kuiona huita rafiki zake akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa shilingi imepatikana.
furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Imepatikania wapi hiyo shilingi?
Ndani ya nyumba, ndani ya nyumba.
Ilikuwa wapi? Anafikiria nyumba hiyo ni hii, tunasema iko nyumba, manyumba ile tuna ndani ya manyumba ya madhehebu haya watu wanaenda kuabudu huko ndani, shilingi imepotelea huko. Na ndio tumekuja hapa kutafuta walio ndani ya madhehebu na kutafuta walio nje ya madhehebu. Na walio ndani ya madhehebu ndio gumu sana kukubali dhambi zao, sababu malaya walioko hapa, wacha niseme hivyo, ukienda kwake ukamwambia unajua hii dhambi unafanya ni mbaya, atakwambia kwa hakika ni mbaya. Mimi nikiona kazi ingine, mimi najua hii ni mbaya, nikiona kazi ingine kwa hakika nitaacha. Lakini hata kwa watu ambao ni mchungaji alikuwa saa hii, kwa hivyo kahaba anakubali, ni vile hajui atatoka huko wapi. Enda saa hii waambie mtu wa kanisa ibada ya Jumapili ni ibada ya uongo, atakwambia aje? Wewe hapana, unaingilia makanisa wewe, kwani nyinyi nyote tunastahili kuingia, tunaweza ingia katika nyumba moja tutosee nyote. Wanakataa kusikia, wanakataa kusikia. Na ndio Mafarisayo, sikia, watu siku hizi hawaendi makanisa ili waweze kujua ukweli. Msomaji, wanaenda makanisani kufanya nini?
Ndiyo mwalimu,
Shilingi imepotelea katika madhehebu, imepotelea katika madhehebu. Biblia inasema aje? Mathayo 12:38.
inasema hivi: hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu.
12:38. Hawa walikuwa watu wabaya wa makanisa.
Waandishi na Mafarisayo
Yesu anawaambia waandishi na Mafarisayo waje.
na Mafarisayo
Wewe sikia, watu wa kanisa wanaambiwa aje?
wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara
Wakamjibu akasema, Mwalimu, wewe mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwa.
kutoka kwako.
Kwa hivyo walikuwa wanaenda kwa Yesu ili wapate nini?
Ishara.
Ati come and expecting miracle.
Ndiyo
Kwa hivyo tukikwambia ukuja hapa uone hiyo miracle utakuja, lakini sababu hakuna miracle, hawa watu wanaongea uongo. Wakasema, mwalimu, tunataka kuona ishara.
Ishara.
Kwa hivyo watu wanaenda makanisa waende waone ishara ya uponyaji, si Mungu ako na haja nao.
Wabarikiwe.
Waende wabarikiwe, waende wanunue gari, hizo ndizo. Naye Yesu akawajibu akasema namna gani?
Inasema Yesu akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa
Yesu akajibu akawaambia, nyinyi kizazi kibaya na cha zinaa, kizazi kibaya na cha zinaa.
chatafuta ishara, chatafuta ishara.
Oh, kwa hivyo unaona watu wanaenda wakitafuta miujiza, hiyo ni kizazi kibaya na cha zinaa. Kizazi kibaya kinataka ishara. Hebu nikuambie, katika maisha yangu Mungu ni Mungu. Aidha niwe na shida gani, aidha niwe na ugonjwa gani mpaka nikufe, Mungu atakuwa Mungu. Kwa hivyo niponywe ama nisiponywe, Mungu ni Mungu na ni wa kweli. Kwa hivyo wacha kwenda makanisa kutafuta ishara. Na ndio tumeambiwa, sababu watu wanataka kuona ishara, watu wanaenda kwa makanisa, wanaenda kuangushwa huko, wanataka roho wanaona. Ati anaenda anaangushwa, anaangushwa. Msomaji, nisomee kitabu cha Mark,
Ndiyo mwalimu. Kitabu cha Mariko,
Mariko 8:17.
Mariko 8 aya yake ya 17.
Mariko 8:17. Sikia.
8:17, kitabu cha Mariko
Shilingi imepotelea ndani ya madhehebu. Inasema
inasema hivi: naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate?
naye Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamuna mikate?
Hamna mikate.
Watu wanabishana sababu hawana mikate. Kwa hivyo ukiwa huna Biblia unaenda kubishania huko, na tunakupea kiti. Iko wapi hiyo kiti?
Kiti iko.
Tunakupea kiti, tunakuwekea hapa, tunakuuliza. Ikiwa kuna swali unasema tunasema uongo, unakuja. Lakini sababu hauna mkate wa uzima, Biblia hausomi, hauwezi kuja. Kwa nini? Msomaji, nisomee 10 na 10, ni hiyo ni 7:18, hiyo hiyo tu.
Ndiyo. 7:18 inasema hivi.
Inasema
7:18 kitabu cha Mariko. Pumzi la Mungu inasema hivi.
Inasema akawaambia hivi,
Akawaambia hivi, akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia.
Hata sio hiyo, Mariko ni 9, enda 9 tuone kama ni hiyo. 9:18.
Yule aliponya yule alikuwa na pepo bubu.
Oh, ni 9.
9:10.
9:17.
Sikia 9:17.
Inasema hivi.
Watu wanataka maroho wanaona. Sikia.
Kitabu cha Mariko 9 aya yake 17.
Mariko 9:17 inasema,
mtu mmoja katika mkutano akamjibu.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, Oi mwalimu, nimemleta mwanangu kwako.
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako. Ana pepo bubu.
Ako na nini?
Ana pepo bubu.
Ako na nini?
Pepo bubu.
Sasa sikia, huyu alikuwa na pepo bubu. Alikuwa na Roho Mtakatifu ama pepo bubu?
Alikuwa na pepo bubu.
Sasa huyu alikuwa na pepo bubu, ameletwa kwa Yesu, alafu
na kila ampagapo,
na wakati anapagawa Anafanya nini?
anambwaga chini. Anambwaga chini.
Kwa hivyo roho bubu anambwaga wapi?
Watu chini.
Kwa hivyo roho ambao ni wa shetani anaangusha nini?
Watu chini.
Anaangusha nini?
Watu chini.
Kwa hivyo katika Biblia mtu ako na roho baya ndiye anaanguka, si ndio?
anaangushwa chini, Ndiyo.
Kwa hivyo tukienda makanisa watu wanaanguka chini, ni nini iko huko?
Ni pepo mbaya.
Kulingana ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Biblia.
Si ni Biblia?
Ndiyo.
Kwa hivyo makanisa ambao yanaangusha watu, Mungu haijui, unless watu warudie Mungu. Hakuna roho hapo anaangusha, ni pepo bubu. Kwa msomaji?
Ndiyo.
Na mtu akiwa na roho wa Mungu anafanya aje? Kitabu ni cha Ezekiel. Sikia. Pepo bubu inaangusha watu, atipokea roho. Hey, pastor wetu alikuwa na roho leo ameangusha watu. Hii alikuwa na roho sana. Ameangusha watu sana. Uongo, ni roho mbaya alikuwa nayo.
Ya nyumba.
Si ndio msomaji?
Ndiyo.
Soma hiyo
Ezekieli 2 aya kwanza.
Ezekieli 2:1. Sikia.
Akaniambia,
We, roho wa shetani anaangusha, si ndio?
Ndiyo.
Naye roho wa Mungu akaniambia, akaniambia,
akaniambia, mwanadamu, mwanadamu, Simama kwa mguu yako,
Nilisahau.
simama kwa mguu wako, Nami nitasema nawe.
nami nitasema nawe. Naye niliposema nami, aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha, ikamsimamisha.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, roho ikaniingia, hapana, ikamwangusha, Sio ni Ezekiel?
Ndiyo.
Roho ilipomwingia akasimama, Lakini kwa maduka roho inapoingia Kwa hivyo hizo ni dini mbili tofauti katika Biblia.
akasimama. watu wanaanguka. 3:24. Kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli sema,
inasema hivi, ndipo roho ile ikaniingia,
ndipo roho ile ikaniingia,
ikanisimamisha kwa miguu yangu, ikanisimamisha kwa miguu yangu.
ikaniangusha, Kwa hivyo Ezekieli alipojawa na Roho Mtakatifu akaweza kusimama. Hizi roho zinagusa watu kwa makanisa zimetoka wapi?
Roho za mashetani.
Ikiwa si za shetani, zimetoka wapi? Zimetoka wapi? Hata wengine niliona wako na maji, si ndio?
Ndio.
Maji ya upako. Maji ya upako. Ni nani? Nitolee mtu mmoja katika Biblia. Mtu mmoja katika Biblia walikuwa na vituko ya kuuzia watu maji kwa kanisa. Moja tu, si wawili, moja. Walikuwa wanauzia watu maji kwa makanisa ya mitume na manabii. Mitume na manabii moja. Kwa hivyo hayo mambo yametoka wapi? Hayo mambo vituko za dini inaitwa deception of ya mwisho. Ni madanganyo ya madhehebu wakati wa mwisho, na watu wengi watadanganywa. Kwa hivyo hapa hayo mambo tutaona yalitoka wapi. Hayo mambo yalitoka wapi? Hayo mambo yalitoka wapi ili yaweze kuja katika maisha yetu? Yalitoka wapi? Sasa msomaji, ningetaka tuwaelezee sababu katika makanisa isipokuwa ni kuuza mafuta na kuuza maji na kuambia watu watabarikiwa, ukweli huu Mungu amefunua vizuri, makanisa hayajui. Na ikiwa kuna kanisa kwako inafundisha hii, kuja uniproof wrong. Watu wanakuja hapa wanaangalia, wanaona ai, kwani hao watu ni wa Freemason, ni wa Illuminati.
ni wa Illuminati,
Wanaangalia hivi wanashindwa hizi ni nini? Hebu tuweze kumwelezea hizi ni nini. Hizi ziko katika Biblia, na usipojua hizi, Shetani ameficha uongo wake katika hizi vitu na watu hawajui. Kwa hivyo ningetaka unisomee katika hizi picha, ningetaka unisomee kitabu cha Hosea 12:10.
Hosea
Hosea ni 12:10 inasema namna gani? Hosea 12:10 Inasema namna gani? Hosea 12:10.
Hosea 12:10.
Na hebu nikwambie, hii ilipewa watu, na sio sisi tumejitenga. Sisi si watu wa madhehebu. Ukitaka kujitenga na dhehebu, sisi tumejitenga na haya madhehebu ya uongo. Tunaenda kumwabudu Mungu hapa sedi sedi. Kwa hivyo ukitaka kujitenga na imani za uongo, kuja kama sisi vile tumejitenga. Na tukuji hapa kutafuta washiriki, hata tukiwa wawili ama watatu tumetosha, lakini tunataka watu wengi waweze kuokolewa na kujua huu kweli. Inasema aje Biblia?
Hosea 12 aya 10.
12:10.
Tena nimenena na hao manabii,
Tena nimenena na hao manabii.
nami nimeongeza maono,
Wewe sikia, Mungu akinena na manabii anaongeza maneno, maono, na kwa utumishi wa manabii, kwa utumishi wa manabii Kwa hivyo hii ni mifano, hii ni mfano.
maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano, nimetumia mifano.
For example, hapa kuna sanamu kubwa sana ilionyeshwa na Nebukadneza. Uliweza aiona sanamu kama hii? Hii ni Danieli 2. Hapa kuna wanyama, kuna mnyama wa kwanza, kuna mnyama wa pili na mnyama wa tatu na wa nne. Mnyama wa kwanza ni simba, ako na mabawa. Umewahi enda kuona simba akiwa na mabawa? Na mabawa? Haiwezekani, huwezi ona. Kwa hivyo hii ni mifano Mungu ameweka tuweze kuelewa. Na ndio ningetaka siku ya leo niongee kuhusu kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 17 iko na mama. Huyu mama amevaa nguo ya zambarau na amevaa nguo nyekundu na amekalia wanyama, mnyama mmoja anakaa kama chui na ako na vichwa saba. Huyu mama anaendeshwa na mnyama, na huyu mnyama ako na vichwa saba na ako na pembe 10. Na huyu mama tukiweza kumjua, utaweza kujua ukweli. Na tena huyu mama katika mkono wake ako na kikombe. Hii kikombe ameshika hivi ni ya nini? Ni ya kunywa uji? Unafikiria hii kikombe ni ya kukunywa uji? Hapana. Hii kikombe anakuja anakupea mafundisho kidogo, wewe kunywa. Anakupea kunywa mafundisho ya uongo. Huyu mama huyu. Na katika Biblia kuna mama wawili, nao ndio tutaongelea. Kuna mama huyu wa kwanza, Ufunuo 17, na kuna mnyama mama mwingine hapa, mama mpole, hana mambo mingi, Ufunuo 12. Msomaji, ningetaka unisomee mama wa kwanza, mama wa kwanza katika Ufunuo 12 ili tukuja Ufunuo 17.
Ndio mwalimu. Ufunuo 12 aya kwanza.
Aya kwanza inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi,
Oh, kwa hivyo huyu mwanamke mnapomuona hapa amevikwa jua na kwa hivyo amevikwa jua na amevikwa mwezi.
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na mwezi,
Kwa hivyo huyu mama katika miguu yake amekanyaga mwezi, na katika kichwa chake ako na Oh, ako na taji ya nyota 12.
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Kwa hivyo huyu mama ni nani? Mama ni nani? Katika Biblia unaposikia jina mama katika unabii ni nini? Mama katika unabii ni nini? Msomaji, kitabu ni cha Waefeso 5:22.
Ndiyo, Waefeso 5.
Waefeso 5:22. Sasa ukisikia mama wa Ufunuo 12 na mama kahaba wa Ufunuo 17 utaweza kuelewa ni nani.
Enyi wake, watiini waume zenu.
Enyi wake, Anzia 21.
Inasema hivi, inasema hivi, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Inasema, inasema anzia 20. Enyi waume.
Inasema hivi, enyi waume 25.
25.
25 inasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu,
Enyi waume, wewe unasikia vile Biblia inakuambia, enyi waume wapendeni wake
wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Wewe huwezi kuwa uko hapa na umechaguliwa chairman aidha wa pikipiki, umechaguliwa chairman katika kubeba na gari, umechaguliwa chairman wa choo, lakini hupendi mke wako. Biblia inasema aje? Wapende wake zenu.
Enyi waume wapendeni wake zenu.
Enyi waume, ikiwa kuna mwanaume hapendi mke wake, huyo hafai.
Enyi waume wapendeni wake zenu. Ehe.
Enyi waume wapendeni wake zenu.
Hata hawaangalii wake zao, si ndio?
Ndiyo.
Unaona, wacha niseme hapo. Unaona mwanaume ako na pesa mingi, lakini mke wake ndiye chairman wa Mai Mahiu, lakini akiintroduce mke wake hivi, akimuintroduce hivi, mama yake ametoka kunyonyesha, katika t-shirt yake ako na mamaziwa yananuka, alafu katika miguu yake hajamnunulia kiatu, anaenda na viatu na t-shirt ambayo kiko na uchafu, kimeandikwa seng'enge ni ng'ombe. Kwa hivyo kila mtu anaambiwa apende mke wake. Kwa nini upende? Sema sasa.
Inasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Enyi waume wapendeni wake zenu wewe, kama Kristo alivyopenda kanisa. Kwa hivyo Kristo na kanisa alipenda, si ndio?
Ndiyo.
Kristo na kanisa, mume, Kristo na kanisa, mume na mke wake, si ndio?
Akajitoa kwa ajili yake. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo si unaona inaigiana?
Ndiyo.
Nisomee 34 sasa.
32 inasema 5 aya 32, siri hiyo ni kubwa,
32. Inasema we, hiyo siri ya mwanaume kupenda mke wake, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo.
ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa.
Kwa hivyo kanisa ndio inalinganishwa na mama. Kwa hivyo huyu mama ako na mwezi na ako na jua na pia ako na nyota 12. Kwa hivyo huyu mama hatumii kitu kingine. Katika Biblia inasema jua la haki ni Kristo. Katika jua la haki ni Kristo. Na pia katika jua inatupea mwanga. Kwa hivyo jua inatupea mwanga. Kwa hivyo huyu mama alikuwa anatumia mwanga wa jua kumulika. Msomaji, kitabu Mwanga wa Jua, si jua inatupea mwanga?
Ndiyo mwalimu. Ndiyo.
Kwa hivyo tusikie huyu mama alikuwa anatumia nini, sababu ako na mwezi na ako na jua. Alikuwa anatumia nini huyu mama ili awe mama mzuri? Alikuwa anatumia nini? 10 na 119 105 Psalms.
Inasema hivi kitabu cha Zaburi 119 aya ya 105, neno lako ni taa ya miguu yangu, ni taa ya miguu yangu.
Kitabu cha Zaburi 119. Neno lako, oh, neno lako ni kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa na jua anamulikiwa, si ndio?
Ndiyo, ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Kwa hivyo huyu mama ni kanisa ilikuwa inatumia Biblia na Biblia peke yake, huyu mama, na alianzishwa na Kristo. Huyu mama ambaye ni kanisa yake, Kristo ndiye alianzisha, na anatumia jua na mwezi. Hivyo ni kumaanisha katika huyu mama hakuna uongo wowote. Na ningetaka tumalizie huyu mama usikie. Endelea sasa, Ufunuo uende hapo chini, hapa umeachia. Kwa hivyo huyu mama ako na vita, na ndio unaona huyu mama ako na vita, amepigwa vita na shetani, na ndio unakuta saa hii watu wako pande ya shetani ni wengi. Hata mwingine aliniambia, sasa mimi nitajua kanisa ya ukweli namna gani vile ziko nyingi? Kanisa si nyingi, ni mbili. Ufunuo 12, mama wa kwanza kanisa ya kweli. Ufunuo 17, mama wa pili kanisa ya uongo. Sasa nisomee hiyo tusikie, huyu mama alikuwa na vita. Inasema namna gani?
Naye alikuwa ana mimba
Alikuwa na mimba huyu, akilia, ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Wewe, Biblia inasema kitabu cha Luka, ni lazima tuzae matunda sawasawa na kutubu. Lazima tuzae matunda kama kanisa la Mungu sawasawa na kutubu. Kwa hivyo huyu mama analia, anataka kuwa na purity, anataka kuwa safi, lakini kuna vita ambayo inaendelea duniani inaitwa two great controversy. Endelea, endelea sasa. Ehe, inasema
Inasema hivi, ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
wewe sikia, mama ameonekana, lakini ishara ingine ikaonekana mbinguni.
natazama joka kubwa jekundu, Joka kubwa jekundu, Shetani.
Na tazama, joka kubwa jekundu. Wewe, tumesema joka ni nini? Si tumesema ni shetani?
Ndiyo,
Ufunuo 12:9, joka ni shetani.
ndiyo, ni shetani.
Kwa hivyo shetani akaonekana akiandama huyu mama, na ndio huyu mama woi, amemezwa, amemezwa, amemezwa. Wamebakia wachache ambao wamesimama hapa wanapenda Mungu. Huyu mama ako na uchungu, Sababu watu wengi wamedanganywa, wamedanganywa na shetani na wanataka kukula kanisa la Mungu. Adhubutu hawezi. Sema, endelea tusikie.
Inaendelea kusema hivi, natazama joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni.
Na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake Ndio huyu mkia wake akokota, alikuwa mwekundu, na ndio tumeweka wekundu hapa. Na huyu joka alikuwa na vichwa saba na alikuwa anataka kula huyu mama. Kwa hivyo joka kubwa anataka kukula huyu mama, lakini ikawa aje?
Inaendelea kusema hivi, inasema hivi, na mkia wake wakokota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Alafu na yule joka
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke
akasimama mbele ya yule mwanamke.
aliye tayari kuzaa,
Yule mwanamke alikuwa tayari kuzaa. Wewe ni nani yako tayari kutubu na kumwelekea Mungu? Hata setani aweze kusimama kando yako hata kuguza. Sababu ya nini? Mwanamke aliguzwa. Soma tusikie.
ili azaapo
Kwa hivyo anataka asikisaa amule huyo mtoto.
amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume,
Naye akazaa mtoto mwanaume.
yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Yesu alizaliwa na ndiye kiongozi wetu ambao ni kiongozi wa huyu mama. Yesu ni kiongozi wa kanisa, na kanisa lilipozaliwa, huyu mtoto ambao ni mtoto Yesu ameweza kulinda kanisa lake, ameweza kulinda kanisa lake. Msomaji, ameweza kulinda ama hajaweza?
Ndiyo
Endelea, endelea tusikie.
amelinda. Inaendelea kusema hivi, yule mwanamke na mtoto wake, wacha nirudie hapo juu.
Yule mwanamke na
Inasema hivi, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu,
inasema mtoto wake mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Akanyakuliwa mpaka mbinguni, mpaka kiti cha enzi. Alafu yule mwanamke, mwanamke akakimbilia nyikani ambapo
Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali alipotengenezwa na Mungu.
mwanamke ana mahali panapotengenezwa na Mungu. Wewe ikiwa unataka ukweli, wengine walisema kwa makanisa hakuna Mungu, ako, lakini si kwa makanisa ya uongo ya kuwagusa watu, watu kuabudu na marongi, watu kuabudu na manywele, watu wako na mareverend. Si kanisa hizo, Mungu hayuko huko. Mungu hayuko huko. Mungu ako katika kanisa ambao ni la kweli, kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu amelilinda, sababu amelinda imani. Kanisa la Mungu linalinda imani. Msomaji, endelea tusikie.
Ndiyo inaendelea kusema hivi, inasema hivi mwalimu, na Mungu wacha nirudie hapa juu.
Na iseme
Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali alipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko.
Akakimbilia nyikani palipotengenezwa na Mungu. Wewe huyu mama amekimbilia nyikani. Nyikani kuna watu wengi?
Hakuna, ndiyo si wengi,
Hakuna watu wengi. Hata sisi siwe. Usifikirie tunahitaji wiki ili tuweze kumwabudu Mungu. Kanisa lilipelekwa nyikani ambapo hakuna watu.
ambapo hakuna watu, ili wamlishe huko.
Hata sisi Mai Mahiu hatuko wengi kanisa la Mungu, na tuna uhakika hata Yesu akikuja leo atakuja kanisa yetu. Msomaji, thibitishe.
Ndiyo, ndiyo.
Yesu akikuja kanisa atakuja kanisa kule tunaabudu. Kitabu ni cha Luka 4:18.
4:18,
Hapa hatukuji kubahatisha. Hapa tuko na imani ambayo ni imani moja, imani ambayo haina kubahatisha.
Luka 4:16.
16 inasema akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Nani? Yesu akaenda Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Na siku ya Sabato, na siku ya Sabato
Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, akaingia sinagogi siku ya Sabato,
Bwana Jumapili akaingia sinagogi siku ya Sabato
siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake,
kama ilivyokuwa desturi yake.
akasimama ili asome
Yesu akikuja hawezi ingia kanisa la Wakatoliki. Yesu akikuja hawezi ingia kanisa la Pentecostals. Yesu akikuja ataingia kanisa la Kisabato. Ni mimi nimesema ama ni Biblia?
Biblia.
Anasema aliingia kama ilivyokuwa desturi ya, na siku ya Sabato ni Jumamosi.
Desturi yake.
Yesu hawezi enda Sunday. Hawezi na hawezi. Na ikiwa anaweza leta, alienda Sunday. Na hata wakati alifufuka Alikutana na watu Sunday wakienda saba. Msomaji, kitabu ni cha Luka 16.
Ndiyo mwalimu. Mariko 16:12.
Mariko 16:12. Sikia, siku ya leo watu wameenda makanisa, watu wameenda makanisa, lakini
Mariko 16 aya 12.
16:12, wewe tuambie, baada ya hayo
Baada ya hayo, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao.
na kwanza usome hiyo. Mimi niko hapa na Mariko alikuwa wakati huo, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo nani ako na ushahidi wa kutosha?
Mariko
Kwa hivyo mimi siwezi sema, nauliza Mariko Mariko sema.
aseme. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Baada ya hayo, haya, Yesu akatokea watu wawili miongoni mwao, alikuwa na sura ingine sababu amefufuka.
ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kuenda shamba.
Nao hapana, walikuwa wanaenda kanisa, walikuwa wanaenda kanisa,
Walikuwa wanaenda shamba, walikuwa wakishika njia kuenda shamba.
walikuwa wakishika njia kwenda saba. Siku ya leo ni ya kwenda mashambani, lakini siku ya leo imebadilishwa na shetani, akabadilisha, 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 akaingiza mawazo yako. Watu siku ya leo ndio wanaenda makanisa, na watu wakati wa Yesu walikuwa wanaenda shambani. Huwa ni mnadanganywa, huwa ni mnadanganywa. Tulithibitisha hapa Sunday, siku ya Jumamosi ndiyo siku ya ibada. Huyu mama aliharibu na tutaona. Kwa hivyo Ufunuo 12 kuna mama wawili. Mama mmoja ni mama safi, lakini kuna mama mwingine ambao ndiye anaitwa mama kahaba. Msomaji, nataka tuingie hapa katika mama kahaba.
Ndiyo mwalimu. Inasema hivi Ufunuo 17, Ufunuo 17,
Kwa hivyo sikia Ufunuo 17, sikia sasa.
Ufunuo 17 aya yake ya kwanza.
Si tumesikia huyu mama wa kwanza, sasa sikia mama wa pili.
Ndiyo. Ufunuo 17 aya yake ya kwanza.
Inasema akaja mmoja wa wale malaika saba.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba,
Hebu nikwambie, hao malaika wako tayari saa hii, anytime wanaweza fanya kazi yao. Hao malaika saba wakafanya aje?
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba,
Akanena nami akisema, njoo huku, njoo huku. Oh, kwa hivyo huyu si mama safi, ni mama kahaba.
mama kahaba aketie juu ya maji mengi,
Kwa nini anaitwa kahaba? Ameketi juu ya maji mengi, ameketi juu ya maji mengi.
juu ya maji mengi, maji mengi,
Oh, mama huyu kahaba ameketi. We sikia, ameketi juu ya maji mengi.
maji mengi.
Maji ni nini katika Biblia? Msomaji, hiyo hiyo soma.
Ndiyo mwalimu,
Huyu mama ameketi juu ya maji mengi.
maji mengi.
Maji ni nini katika Biblia? Soma 15.
Ndiyo. Mstari wa 15 inasema hivi, inasema hivi, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba,
Ehe. Kisha akaniambia yale maji unayoyaona, we huyu maji, hayo maji unayoyaona hapo wakatipo huyu mama kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
We ameketi huyu mama amelalia jamaa, makutano na mataifa na lugha. Huyu mama amebeba huyu mama. Sijui kama wewe tutaangalia uone kama umebebwa. Hebu simama kidogo hapo, wacha haraka, wacha haraka uone huyu mama tumeambiwa amekalia maji, si ndio? Na tumeambiwa maji ni watu, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hivyo siku ya leo makanisa ya uongo iko na watu wengi ama watu wachache ambao wamedanganywa na mama
watu wengi. Mama kahaba.
kahaba. Kwa nini anaitwa kahaba? Msomaji, kitabu ni cha Ezekieli 18 16 31 32.
Ndiyo mwalimu. 16 32 inasema hivi,
Sikia, kwa nini mtu anaitwa kahaba? Kwa nini mtu anaitwa kahaba? Na tena nimwambie watu wanaenda makanisa na nguo za makahaba, na wanaenda ndio wanaibisha kwaya pale mbele, ndio wanafanya kila kitu pale mbele, na nguo wanavaa ni za wamama kahaba.
Tutaangalia, tutaona. Soma msomaji.
Ezekieli 16 aya 32.
Sikia, mtu akikuwa kahaba anakuwa na nini?
Inasema hivi, inasema mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni,
Inasema mke wa mtu asinie. Oh, mke wa mtu ambaye anazini anakaribisha wageni badala badala Kwa hivyo mke ambao ni kahaba anakaribisha watu wengine badala ya mume wake, huyo ndiye anaitwa kahaba.
wageni badala ya mumewe, badala ya mumewe, mume wake.
Kwa hivyo huyu mama ni kahaba, sababu ameachana na Bwana ambao ni Yesu, ambao ndiye Bwana, ni mzee anapita wazee wengine wote ambao anaitwa Yesu, wanaachana na Yesu, anakuwa kahaba, anakaribisha wageni katika maisha yao, anakaribisha wageni. Na hivyo ni kumaanisha kuna kanisa ambayo inafundisha uongo, badala ifundishe Biblia vile imefundishwa, anafundisha mambo mengine, na huyo ndiye anaitwa mama kahaba. Sababu ya nini? Hatulii katika maandiko, hatulii katika maandiko, hana haja na maandiko. Mama kahaba, huyu kahaba. Sasa tuendelee tusikie.
Inasema hivi 17 aya ya pili inasema hivi, wacha nianze mwalimu.
Ya pili inasema Anza.
Akaja mmoja wale wa malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba, kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Akaja mmoja wa malaika akisema aje? Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba ambaye wafalme wa nchi wewe sikia, wafalme wa nchi akina Ruto, akina Uhuru na wengine na wengine, wafalme wa nchi wamezini na ili niweze kukalia kiti na mtu asinitoe.
wafalme wa nchi wamezini naye, wamezini naye,
Si tuliona hapa? Hebu nikuambie, kura yako haihitajiki ili upige kura ili mtu asimame. Uongo. Mama Suluhu hapa hajachaguliwa na ameingia na amesimama, kumeuanwa, hajafungwa. Sababu nini? Huyu mama alikuwa anafanya ukahaba na wafalme wake, si ndio?
wake, Ndiyo.
Soma hiyo hiyo, huyo mama ana ukahaba na wafalme. Kwa nini? Sikia.
Inaendelea kusema hivi,
Na huyu ndiye anakutawala mpaka siku ya leo. Anasema aje?
Nao wakao katika nchi
Nao wakao katika nchi
wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake.
Wamelevya kwa mvinyo. Na ndio unaambia mtu amelewa. Siku ya Jumapili ni ya uongo, amelewa. Hapana, hiyo ilikuwa ya Wayahudi, amelewa, na haonyeshi Biblia, amelewa, si ndio?
Ndiyo.
Unaambia mtu akikufa haendi mbinguni, anasema hapana, mtu mzuri anaenda Kisha ya mashetani, amelewa, watu wamelewa madhehebu, na ndio wanaenda.
mbinguni.
Niliona mwingine alienda anaambiwa, imagine mtu anachukua panya, mtu anachukua panya, unaambiwa panya iko na dawa ya iko panya ya upako ya ukweli, unashikiwa hivi ikiwa haijakufa, pasta wako anakuambia uiume, unauma hivi na unaanza kukula, anakuuliza kama iko na utamu. Huko South Africa, panya kwa kanisa, panya kwa kanisa, na unakula na unakula. Watu wamelewa na mama kahaba, watu wamelewa, chochote. Niliona mwingine hapa town ati anapeana pesa yake, mhubiri anapeana pesa imewekwa kwa bahasha, alafu anaambiwa ati yaombewe pesa ziwe nyingi. Akaombewa, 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 alafu akabadilishiwa pesa na makaseti. Akaambiwa mapesa yako imekuwa mingi na usitolee hapa. Ukienda nyumbani, ukifika kwanza usifungue, kwanza uombe, alafu ufungue. Alipoenda kufungua alikuta magazeti mingi, pesa yake imeenda na mkora, sababu watu wamekubali kudanganywa. Ati sababu mtu amekuja na jina la Mungu unafikiria huyo ati ni wa Mungu. Hiyo ni uongo. Watu hawaitwi wa Mungu sababu wanahubiri Mungu, wako na uongo mwingi sana.
Mwalimu, Mathayo 7:21 inasema hivi, sio kila mtu, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
We, 7:21 sio kila mtu, sio kila mtu Ati unajua sisi sote tunaabudu, hakuna mtu anaabudu shetani.
Sio kila mtu aniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Sio kila mtu aniambia Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye juu mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Woi Manyuru ataambia Bwana, woi Bwana Bwana, si ni mimi niliweza Jina lako Bwana. Manyuru asipotubu Bwana atamwambia aje? Sema. Na atamwambia namna gani?
Inaendelea kusema hivi, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina lako kutoa Kufanya miujiza mingi. Come expecting miracle, eh?
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe,
Kama ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mnatenda maovu.
ondokeni kwangu nyinyi watendao maovu.
Asanti. Kwa hivyo huyu mama ni kahaba, amekunywisha watu, watu wamekunywa ghadhabu ya uasherati wake, wamejaza kwa makanisa. Alafu sasa enda Ufunuo tusikie huyu mama, enda Ufunuo sasa.
Inaendelea kusema mstari wa 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ehe, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, majina ya makufuru.
mwenye kujaa majina ya makufuru, majina ya makufuru, mwenye vichwa 7.
Wewe alikuwa na kufuru.
Ndiyo.
Yesu anasema siku ya Jumamosi ndiyo siku ya ibada, na yeye anasema hapana, ni Jumapili. Alikuwa amejaa makufuru.
Makufuru.
Yesu anasema kuzamishwa ndani ya maji ndio ubatizo wa kweli, na yeye anasema kunyunyizia, si ndio?
Ndiyo.
Kufanywa irrigation.
Ndiyo.
Endelea tusikie.
Inaendelea kusema hivi, inasema hivi, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
mkononi mwake,
Hiyo kikombe kilikuwa na supu ama
kilichojawa na machukizo,
hapana, kilijawa na chai.
kilijawa na machukizo,
Kikombe kilijaa machukizo ndani, kikombe kina machukizo ndani na machafu.
machukizo na machafu ya uasherati wake.
Alikuwa msherati, kikombe kilijaa machukizo na uasherati wake. Alafu
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
na katika kipaji cha uso wake, katika uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, Babeli mkuu, Babeli mkuu, Babeli mkuu.
Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba, mama wa makahaba, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Sasa huyu anaitwa Babeli mkuu, mama ya makahaba na machukizo ya nchi ni nani? Endelea msomaji, tutamjua, tutamjua.
Inaendelea kusema, inaendelea kusema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Hebu nikwambie, huyu mama aliua, akaua, akaua mpaka akalewa na damu. Aliua watu zaidi ya milioni 100 wakati wa 3558 mpaka 1798. Huyu mama inaitwa Dark Ages. Huyu mama alipoingia kwa kanisa la Mungu akaanza kubadilisha mambo ya Mungu. Waliokataana na huyu mama, enda kwa history usikie, aliua watu, aliua watu mpaka 2000 alikuja na kusema katika dunia yote, mimi ninaomba msamaha sababu ya watu waliouawa na kanisa. Hii ni kanisa ya Kirumi, hii ni kanisa la Kirumi, kanisa la Kikatoliki. Kuna wakati iliua watu, ikaua watu mpaka mtu mmoja akasimama, alikuwa anaitwa Martin Luther. Ikiwa mmesoma mnajua kuhusu Martin Luther, alisema ciaigana nĩ ciaigana, neno la Mungu halitafinyiliwa tena. Akasimama na alikuwa Mkatoliki, alikuwa anaenda kufundishwa ili awe mofea. Akasema haiwezekani watu wa Mungu wadanganywe, kama vile sisi tumesema haiwezekani watu wa Mungu wadanganywe tena. Martin Luther akasimama na akatengeneza Protestant Church. Na saa hii watu wanajiita Protestant na hawajui ilitoka wapi. Ilitoka na Martin Luther. Na Martin Luther alikataana na Rumi sababu ya kubadilisha Sabato. Na kuna watu waliuawa zaidi ya watu 100 milioni waliuawa sababu ya Sabato, waliuawa sababu ya kukataa mambo ambayo yako katika Biblia. Na wewe ni nani? Watu zaidi ya milioni 100 wakufe sababu ya ukweli wa Biblia, na wewe ukuje ile ile walikufa, ile ilifanya wakufe, Mungu akuje kukubali wewe. Ukubali hiyo ilifanya wakufe, Mungu akatae hao, akuje akubali wewe.
Mungu akubali wewe ibada ya Jumapili ni ibada ya ukweli. Mungu akubali ni ya ukweli. Na kuna watu walikufa sababu ya hiyo ibada, sababu ililetwa ikiwa ya uongo. Hiyo ni hesabu gani? Haiwezekani hiyo hesabu. Kuna watu walikufa sababu ya Sabato hii tunahubiri hapa. Kuna watu walikufa sababu ya Biblia hii unaona tukisoma hapa. Kuna watu walikufa, na wale walisalia wakaweza kuandika Biblia na lugha nyingi ili tuweze kuelewa zote. Alafu wewe useme unaongozwa na Roho, huongozwi na Biblia, ati Mungu akukubali. Labda utafute mbingu yako, lakini si mbingu ya watu wanakataa Biblia. Msomaji,
Yohana 11:47.
11:47.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Wakuu wa makuhani na Mafarisayo
wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
wakakusanya baraza, wakasema, tumefanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana mtu huyu Huyu mtu anafanya ishara mingi.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini,
Tukimwacha hivi, oh, watu wa kanisa wakasema Yesu auawe, sababu tukimwacha watu wengi wataamini. Hao si watu wa pombe,
na Warumi watakuja.
Watu waliketi katika baraza ya kanisa wakasema Yesu anahubiriwa na hatutaki. Alafu na inasema tukimwacha hivi, watu wote watatoka makanisa yetu, na Warumi watakuja, Warumi watakuja, Warumi ni wabaya, watakuja na watatuondolea mahali petu.
Inasema hivi, tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Warumi, Muroma, na huyo Muroma ndiye alitengeneza kanisa ili aweze kukusika vizuri. Anajua unapenda kanisa. Muroma akatengeneza kanisa ya Kikatoliki ili aweze kukusika vizuri, uingie kanisani udanganywe huko, lakini si Mungu naabudu. Huyu Muroma, hebu endelea Revelation tusikie.
Inasema hivi,
Ni lazima tujue huyu Muroma kama ni Mkatoliki ama si Mkatoliki.
na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
Kwani unastaajabu?
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu
Sasa sikia, nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na mnyama huyu anamchukua.
na ya mnyama huyu amchukuae, na mnyama
Kwa hivyo mwanamke na mnyama
mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
Yule mnyama uliyemwona
We, yule mnyama uliyemuona, yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko leo, naye yu tayari anapanda kutoka kuzimu.
alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu
Hebu nikwambie wewe, huyu mnyama tunaambiwa alikuweko na saa hii hayuko na atakuja.
na kwenda kwenye uharibifu.
Na hebu nikuambie, huyu mnyama kabla akuje, ili akushike mateka, akushike mateka hivi, utafanywa namna gani? Sikia, ameanza sasa kukuandaa, kukuteka nyara. Sikia vile anasema msomaji, shikilia hiyo hiyo tu, enda katika kitabu cha Mwanzo 37.
Ndiyo.
Ni Mwanzo 37, hapana, 47 verse 19.
Kitabu cha Mwanzo
Sikia kitabu cha Mwanzo 47 mstari wa 20.
47, 47 aya 20 inasema hivi, basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri,
20 inasema, basi Yusufu Yusufu akanunulia Farao nchi yote ya Misri.
maana
Yusufu akanunulia Farao nchi yote ya Misri. Huyu anakuja kukununua nchi yako, itanunuliwa. Sikia vile itafanywa.
Inaendelea kusema hivi, maana Wamisri waliuza kila shamba lake
Maana Wamisri Wamisri waliuza kile sababu ya njaa, Kwa sababu ya njaa wakauza.
lake kwa sababu ya njaa.
Sikia walifanya aje wakiuza. Dalili ya kuuza watafanya namna gani? Endelea.
Inaendelea kusema hivi, inasema hivi, kwa sababu ya njaa ilikuwa imezidi sana, nchi ikawa mali yake Farao,
Inasema kwa sababu ya njaa ilikuwa imezidi sana, nchi ikawa mali yake Farao. Kwa hivyo nchi ikawa mali ya Farao, nchi ikawa mali ya Farao.
ya Farao, Ndiyo.
Na huyu anakuja kurudia hiyo ya Farao alifanya. Farao alifanya aje? Endelea.
Inaendelea kusema hivi, akawahamisha, akawahamisha hao watu, hao watu, akawaweka katika miji,
Akawahamisha, akawahamisha, akahamisha hao watu, hao watu wakahamishwa, akawahamisha, akaweka katika akawahamisha mashambani, akaweka katika Alafu
miji, miji. Inaendelea kusema hivi, tangu upande huu wa Misri Upande huu.
Watu wameanza kuhamishwa affordable house. Hiyo ilifanyika wakati wa Misri walipokuwa wanatekwa mateka.
Ndiyo.
Unajengwa manyumba mingi, watu wanahamishwa, unakuwa katika mashamba yako unapelekwa saba. Unasikia affordable house, wewe unafikiria ati hiyo ni ya kukusaidia. Unatekwa mateka, mnataka muwekwe pamoja ili muweze kutawaliwa vizuri. Na ilifanyika hii, ilifanyika wakati wa Misri, ilifanyika wakati wa Misri, inakuja kujirudia saa hii, inakuja kujirudia. Msomaji, huyu mama anaanza kuteka watu, huyu mama.
Ndiyo mwalimu. Warumi 15 aya 4 inasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
15:4 inasema, kwa kuwa yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. We, haya yalitangulia, ilitangulia ili tufundishwe sisi. Hivyo ndivyo Biblia inafundisha. Kwa hivyo yaliyotendwa tutaona ikijirudia. Haya, msomaji, rudi Ufunuo hiyo 17, tuendelee.
Ufunuo 17 inasema hivi: yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari
Ehe, yule mnyama yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, huyu anakuja, naye yu tayari, atapanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu,
kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakao juu ya nchi
na hao wote wanakaa juu ya nchi wanakimbia, wengine hawataki kusikia.
wasioandikwa majina yao,
Sikia, watu wote wanaenda, hawataki kusikia, wale wanapenda kusikia, wale hawataki huu ujumbe, wote wakaao nchi hii. Biblia inasema aje?
wasioandikwa majina yao
Usipoandikwa jina lako wapi?
katika kitabu cha uzima,
Si kitabu cha kanisa, kitabu cha uzima.
kitabu cha uzima. Ndiyo, tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu,
Tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, watastaajabu washinde Ni wangapi wanajua hii manyumba ni sisi tunawekwa mateka?
watastaajabu wamwonapo yule mnyama.
Mtu yule hajui hayo mambo hajaandikwa katika kitabu cha uzima. Wachache ndio wameandikwa kitabu cha uzima na ndio wanaelewa ni nini kinaendelea. Msomaji endelea.
Inaendelea kusema hivi: watastaajabu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako.
Jiandikishe, jiandikishe katika kitabu cha uzima. Watastaajabu wanapomuona yule mnyama ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye watu watashangaa, watu watashangaa wakiona yule mwenye, sababu hawaelewi. Watu hawaelewi, watashangaa, si ndio?
Ndiyo.
Watu washangaa kuona huyo mwanamke, watashangaa.
Mwanamke.
Alafu endelea.
9 inasema hivi: hapo ndipo penye akili,
Sikia, hapa ndipo penye akili, hapa ndipo penye akili zenye hekima.
hapo ndipo penye akili zenye hekima, Vile vichwa saba, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, ni milima saba, ni milima saba.
Zile vichwa saba, vile vichwa saba ni milima saba, zile vichwa saba, zile vichwa saba. Kwa hivyo vichwa, huyu mama tukitaka kumjua pahali amekalia kuna milima milima saba.
Milima saba.
Chukua simu yako, hata si Biblia, Biblia imekuambia chukua simu yako saa hii uweke Google, na ikiwa kile itatoka hapo ni kinyume na kile tunakuambia, ujue tunaongea uongo. Andika city with seven hills. Si tumeambiwa huyu mwanamke amekalia city, amekalia mnyama ako na vichwa saba,
Hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
na hiyo zenye hekima, zile vichwa saba ni milima saba Kwa hivyo ukitaka kujua huyu mwanamke, angalia milima saba. Ni nchi gani saa hii, nchi mzima ambayo iko na milima saba katika dunia isipokuwa ni Vatican? Angalia katika Google, city with seven hills, ikiwa haitakuletea Vatican.
Seven hills.
City with seven hills, ikikuletea kitu ingine tunasema uongo. City with seven hills ni Vatican. Na Vatican yanafanya namna gani? Endelea sasa tusikie.
Inaendelea kusema hivi, navyo ni wafalme saba,
Kwa hivyo hii milima saba ni milima saba ambao ameketi, na pia tena hii milima saba ni wafalme saba.
Wafalme saba.
Ni nani yako na G7 siku ya leo? Ndio chairman wa G7. Ni nani? Ndio chairman ya UN.
Ni nani ambao wanatawala kupitia nchi saba ambao ziko na nguvu za viwanda isipokuwa ni Vatican? Saa hii sisi tuko na G7.
Ndiyo.
G7 inasaidia nani? Kwa hivyo milima saba ni pahali huyo mwanamke ameketi, na milima hiyo saba pia ni wafalme saba ambao huyu mama anatawala nao. Kwa hivyo kanisa la Kikatoliki ndani yake liko na utawala wa kidunia na ndani yake liko na utawala wa kidini. Kwa hivyo ukienda katika Vatican, uingie ikulu kuu ya mkuu wa Vatican, utaingia kanisa. Kwa hivyo huyu mama ndio anaitwa mama sababu amebebwa na wafalme, na huyu mama ni kanisa, sababu tumeona Biblia inaposema mama inaongea kuhusu kanisa. Kwa hivyo huyu ni mama kahaba, ako na kikombe ambao wanalevya watu, na huyu mama amebeba wafalme wa nchi. Kwa hivyo huyu mama ndiye ameharibu dunia, na ningetaka uniambie ikiwa tunasema uongo, huyu mama si Vatican, ukuja utuambie. Ikiwa huyu mama si dini ya Kikatoliki, ukuja utuambie. Na hii dini ndiyo imeharibu hii dini. Ukikutwa uko na fundisho moja ambao limetoka katika hii dini, ujue usijiite Protestanti, sababu umeprotesti nini? Na hawa kina Martin Luther walikuwa wana protest kutokana na Antichrist, na wewe una protest nini? Na unaenda ibada Jumapili ile ililetwa na huyu. Una protest nini? Na wewe unabatizwa na kuruka bendera ambao mafundisho ya huyu. Unaruka moto, unasalimia mchungaji ati amekubatiza. Hiyo mafundisho yote imeletwa na huyu mama. Msomaji, Ibada ya jivu.
Ibada ya jivu.
Saa hii tunaenda inaitwa Quadragesima. Tuko wakati wa Quadragesima, 40 days. Na hizo siku si za Yesu. Hizo siku si za Yesu, ni za mama alikuwa anaitwa Easter Semiramis. Easter iko Biblia ikiwa ni mambo ya Yesu. Easter Semiramis ni mtu kama vile kuna Valentine, ni mtu. Easter Semiramis alikuwa mwanamke na alikuwa mke wa mtu alikuwa anaitwa Nimrod. Kwa hivyo hizo vitu ni vitu ambao huyu mwanamke ameleta. Msomaji, nisomee wa Protestant, si hata wao wana hizo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu nisomee Ezekiel ile ulinisomea, tusikie watu wale wako na fundisho la huyu mama, hata wao kama watapona. Unisomee 41, Ezekiel 18, 16 41 inasema 44.
16. 44. 16:44, kitabu cha Ezekieli.
Ezekiel 16:44 inasema hivi, tazama, tazama, kila mtu atumie mithali, atatumia mithali hii
Inasema hivi: Tazama, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake, binti yake.
ndivyo alivyo binti ya Kama vile mama alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kwa hivyo binti ni watu wa Maprotestant ambao wameridhia huyu mama. Katika katekisimu anasema, I'm not the sister of all churches, I'm the mother of all churches. Katekisimu ndivyo inasema. Kwa hivyo huyu mama ukiwa na fundisho lake, Biblia inasema kama vile mama alivyo ndivyo binti alivyo. Kwa hivyo ukijiita Protestant na unaenda Jumapili na ilitolewa na huyu mama, kama vile mama alivyo ndivyo binti yake alivyo. Usijiita Protestant, una protest nini? Una protest nini? Sasa wale ukiingia katika hii kanisa ya Kikatoliki wanaabudu kupitia maji. Unaenda kwa mlango, unagusa maji, unafanya rori wa mudharafa, unaingia pale mbele, unainamia masanamu iko huko kubwa, alafu unaketi. Na ukienda kwa Protestanti katika ibada zao wako na maji ya upako. Ukienda kwa wengine ambao ni Waislamu wako na maji, wanatawadha huko. Hizo ni dini moja. Mnakuja kuchanganywa hivi, lakini ni dini ni moja, si mbili. Dini ya Ufunuo 17 ambao wameharibu. Huyu mama, nikikuja kumaliza, huyu mama aliondoa Sabato na huyu mama pia amebadilisha masaa. Msomaji, kitabu cha Danieli 7
Ndiyo mwalimu.
25.
Danieli 7:25 tukimaliza. Danieli 7:25. Mama, sikia vile alifanya.
Danieli 7:25
Danieli 7:25 alifanya namna gani?
Inasema hivi. 7:25 kitabu cha Danieli inasema hivi.
7 Na iseme 7
7 aya yake 25. Naye atanena maneno,
Huyu mama atanena maneno
naye atanena maneno chake naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
kinyume, atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
ngoja, atadhoofisha watakatifu. Watu walikuwa watakatifu wa Mungu, watu walikuwa wanajiita Protestant sababu wameshika ukweli. Saa hii wamemezwa, saa hii wamemezwa, hakuna mtu ako na mwingine. Wametengeneza makanisa mingi, na hiyo makanisa ni kudanganya, wanadanganya. Biblia inasema yeye atadhoofisha watakatifu. Ni pasta gani? Ni mshiriki gani amekuja hapa kutukosoa vile tunasema? Sababu wamedhoofishwa, hawawezi kutetea imani yao. Watu wamedhoofishwa, na Biblia ndio imefanya tukuja hapa watu waweze kunona kupitia neno la Mungu. Watu wengi wamedhoofishwa. Sema, Biblia inasema watu wengi wamedhoofishwa na huyu mama. Na huyu mama atafanya nini? Amedhoofisha watakatifu,
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na ataazimu kubadilisha vitu mbili.
naye ataazimu kubadili majira na sheria, na sheria.
Ataazimu kubadilisha time na azimu kubadilisha roho. Tumeongea kuhusu roho, amri ya Mungu ya nne ilibadilishwa. Amri ya Mungu ya pili ilibadilishwa ya masanamu, wamejaza masanamu kwa makanisa. Na hata wa SDA walikuwa wa Mungu. Saa hii tunaongea ndani yao wameanza kuweka masanamu katika makanisa. Wameanza huko juu, wako na masanamu 10 na kisanamu kimoja ambao ni cha malaika. Wanasema ni malaika ambao anasaidia watoto, guardian angel. Kwa hivyo masanamu yameanza kujaa kwa SDA. Masanamu yamejaa kwa Wakatoliki. Masanamu ambao ni ibada ya uongo, ambao ni sanamu inafananishwa na ibada ya kweli ya Mungu ambao ni ya Jumapili. Kwa hivyo atashika watu wengi hata waliokuwa na ukweli, na ndio tumejitenga na hizo madhehebu. Msomaji,
Ndiyo mwalimu,
atadhoofisha
watakatifu ataazimu kubadili majira na sheria.
majira na sheria. Sheria, majira ilibadilishwa, zilibadilishwa.
Ndiyo, ndiyo.
Waacha tuangalie majira ilibadilishwa namna gani. Majira imebadilishwa. Majira, masaa ilibadilishwa namna gani? Saa hii ukiangalia saa yako saa hii, angalia saa yako uniambie ni saa ngapi? Saa yako ni saa ngapi saa hii? Inasema ni ngapi hapo?
Saa 12:49.
Saa 12:49, eh?
Ndiyo,
Na saa ya dunia ambao watu wamedanganywa na yule mnyama, si hiyo ni 12 ya mnyama huyu mama ambao ni muongo anasema 12 ni ngapi?
ndiyo, ni 6.
Si anasema ni 6.
Ndiyo,
Yako inajiandika 6, unasema ni saa 12. Hiyo ni uongo. Huyu atakuja kubadilisha. Na tukikwambia unasema unajua nyinyi mnaongea na Kikuyu. Hapana, 6 si 12. Hebu nikurudishe nasari. 6 si 12. 6 ni 6. Huyu mama ndiye ameleta 6 akaiita 12. Msomaji, na sababu huyu mnyama ni 666.
ndiyo mwalimu, ndiyo,
12 ya Mungu si ni masaa 12?
ndiyo,
Kuanzia asubuhi mpaka saa hii imeenda masaa 12 ya mchana, si ndio?
ndiyo,
Kwa hivyo saa yako inastahili kujiandika 12, si ndio?
ndiyo,
Sababu saa tumeanza saa 1 ya usiku, si ndio?
ndiyo,
Itaanza kujiandika 1, 2 mpaka 12 ya asubuhi, si ndio?
ndiyo,
Huyu mama anasema 12 ni 6. Sasa 12 toa 6 ya huyu mnyama, zinabaki ngapi? 12 zinabaki ngapi?
inabaki 6.
Si 12 ya mnyama ya Mungu na 6 ya mnyama, Ukitoanisha hizo mbili ya Mungu itenganishe na hii ya mnyama inabaki ngapi?
Inabaki sita.
Haya, tuende kwa ingine, si ndio?
Ndiyo.
Haya, tuseme saa 1, si ndio?
Ndiyo.
Si tena tutaenda saa 1.
Ndiyo.
Saa 1 ya Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Si ni moja?
Ndiyo.
Na saa 1 ya huyu mama saba ilikuwa moja lini?
Ni saba. Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio?
Ndiyo.
1 2. Kwa hivyo ikiwa haiwezekani moja iwe saba, sasa moja yake saba ya Mungu toa moja ya huyu mnyama,
Unabaki na sita.
zinabaki na sita.
Ndiyo.
Kwa hivyo ya Mungu ni moja ni moja, na ya huyu inaingia sita, si ndio?
Ndiyo.
Sasa tuende saa ngapi? Saa 3, si ndio?
Saa 3.
Saa 3 ya Mungu ni ngapi?
Ni tatu.
Si saa 3 ni tatu ya Mungu?
Ndiyo.
Saa 3 ni tatu ya Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Na saa 3 ya mnyama ni ngapi?
Ni tisa.
Si ni tisa?
Ndiyo.
Sasa tisa ya mnyama toa tatu ya Mungu, zinabaki sita.
Inabaki sita. Ndiyo.
Kwa hivyo watu wamedanganywa, wako na sita sita sita.
Hata ibada.
Hata ibada ni hivyo, hata ibada ni hivyo. Mungu akasema siku ya saba ni siku ya Sabato, si ndio?
Ndiyo.
Na haya huyu anasema siku ya kwanza ya juma ni siku ya saba.
Ya Sabato.
Kwa hivyo ya saba ya mnyama anasema ni ya kwanza, si ndio?
Ndiyo.
Na ya Mungu ya saba ni siku ya Sabato, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo ibada wamebadilishiwa, majira wamebadilishiwa. Na majira ya Mungu, siku inaanza lini ya Mungu? Msomaji, enda kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Lawi 23 mstari wa 31.
Ndiyo mwalimu. Inasema hivi.
Inasema
Inasema hivi. Msifanye kazi namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
msifanye kazi namna yote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa,
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi,
Siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni.
wakati wa jioni, tangu jioni,
Kwa hivyo wakati wa jioni, kwa hivyo saa hizi ni jioni, watu wataingia made saa 6 ya usiku, si ndio?
tangu jioni. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sisi tumeingia made sababu ni jiwa inaitwa jua linapotua, jua linapotua tunaingia usiku wa siku ingine.
Jioni, jua linapotua
Kama sisi kulingana na Biblia tumeingia usiku wa made, lakini dunia itaingia usiku wa made lini?
saa 6
Kwa hivyo haiwezekani. Kwa hivyo jioni mpaka jioni, hiyo ndiyo siku moja. Kwa hivyo siku moja inaanza jioni, munaenda mfululizo masaa 12 kuanzia sasa mpaka masaa 12 isa asubuhi, tuiite usiku.
hata jioni
Masaa 12 ianze saa 1 ya asubuhi, iende masaa iende mpaka jioni. Sasa iwe ni masaa 12. Hiyo masaa 12 ya usiku na masaa 12 ya mchana, ukiishikanisha yote inakuja siku moja, masaa 20 na 4.
4.
Hiyo ndiyo siku ya Mungu. Lakini huyu anasema saa 6 ya usiku ati ndio asubuhi. Unataka kuniambia saa 6 ya usiku itakuwa AM aje na tuko katika usiku katikati, na wewe unasema ni saa 6 AM? Kumekuwa na giza, alafu unasema wakati kunakuwa na giza totoro unasema ndio AM na ukuji kazi. Ukuji kazi saa 6 ya usiku na unasema ni asubuhi. Kwa hivyo hiyo ni mafundisho ya huyu mama. Kwa hivyo ukiwa na huyu mama, ukiwa na mafundisho yake, tapika hiyo mafundisho yote, itapike na uachane nayo na ufuate Biblia. Kwa hivyo mimi nitafikisha hapo leo, na mimi najua kuna watu wamedungwa na kuna watu wamepona na kuna watu wanaumia, lakini najua tumefundisha na tumefundisha hayo mambo ili uweze kuelewa. Hatukufundishi ili tuweze kuingilia dhehebu lako, hapana. Tunakufundisha hayo mambo uweze kuelewa ukweli. Kwa hivyo ningekuomba uweze kuelewa ukweli na kuufuata huo ukweli, sababu pasipo ukweli hakuna kwenda mbinguni. Kwa hivyo Mungu akusaidie, Mungu aweze kumfanya wema, na asante kwa kutusikiliza, sababu tumeleta neno la Mungu na tumekuwa tukisoma Biblia Kwa hivyo Mungu akusaidie na aweze kukusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu, aweze kukuelezea. Hatukuji hapa kukuingilia, tumekuja hapa kukupea maneno ya uzima, watu waweze kumrudia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sababu watu wengi wamedanganywa na Yesu anarudi. Yesu anarudi mara ya pili, na ndiyo ametuamsha sisi tuweze kuhamasisha dunia. Saa hii katika Kenya kuna mambo kama haya, kuna mahubiri kama haya tunahubiri the same, inaendelea mahubiri kama 30 katika East Africa, mahubiri kama haya, masaa kama haya, mahubiri zaidi ya 200. Na katika dunia kuna mahubiri kama haya tunahubiri mahubiri kama 5,000 ambayo inaendelea katika dunia yote, ili waweze kuhamasishwa watu waweze kumkubali Yesu, sababu Yesu anarudi hivi karibuni. Yesu ametoa Yohana. Yohana wa wakati huu, Yohana akuja aelezee watu ukweli, ili watu waweze kukubali huo ukweli, waweze kumngojea Yesu akirudi mara ya pili, sababu Biblia imethibitisha hivyo. Yohana atatumwa mara ya tatu, yaani Elija atatumwa mara tatu. Elija wa kwanza alitumwa akaambia Israeli wamrudie Mungu, na Biblia inasema Elija atatumwa mara tatu. Na Elija wa pili alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Alituma watu, alitumwa aende akaita watu, sababu Yesu amesaliwa, ufalme wa Mungu umekaribia. Na hakuitwa tu kwa watu walio kwenye dhambi, aliitwa kwa watu wa makanisa. Na ndio unaona kuna watu walienda kubatizwa na Yohana wa makanisa, Mafarisayo. Na wakati wa mwisho Eliya atatumwa akuje arudishe watoto kwa baba zao. Kwa hivyo tunarudisha watu ambao wameharibu ukweli warudi kwa baba zao. Kwa hivyo na sisi ndizo tuko na hiyo roho ya Eliya, roho ya Eliya tuko nayo kuambia watu waachane na uongo wa madhehebu, watu wamrudie Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na tutakapomaliza hii kazi, Yesu atarudi mara ya pili. Msomaji, fungu ya mwisho nisomee katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15.
Ndiyo mwalimu. Mathayo 24
24:14.
24:14.
Ukweli huu ukihubiriwa dunia yote, Biblia inasema namna gani?
24 aya 14 inasema hivi: tena habari njema ya ufalme
Inasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa nini?
kuwa ushuhuda, Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Kwa hivyo utahubiriwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Imeisha.
Imeisha.
Wacha nimalize. Inasema hivi, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hivyo ukweli huu ambao hujawahi usikia tena utakapohubiriwa dunia yote, na utahubiriwa sawa sawa. Hata saa hii ukitaka kutufuatiliwa masaa 2-3 inayokuja, utatukuta katika YouTube. Ukitaka kutufollow mafundisho yetu, utaingia katika YouTube, na ukweli huu utahubiriwa katika ulimwengu wote, alafu dunia iishe. Hivyo ndivyo Biblia imefundisha. Ukweli huu utafundishwa, ukifika dunia yote, dunia itaisha. Kwa hivyo katika YouTube tunajiita Walinzi Ukutani End Time Warning. Walinzi Ukutani End Time Warning. Ukienda hapo utaweza kutufollow na utaweza kuangalia hapo. Hata kanisani tunaabudu, tukiabudu unaweza kutufollow hapo, tunakuanga live. Hata hii mahubiri ukitaka kuiona saa ingine utaiona ikiwa live kwa YouTube. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kumjalia mema na muweze kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, na Mungu wetu aweze kumbariki. Na tuweze kuomba tumalize.